Nimeshachoka kwa kweli. Muda unazidi kwenda, tunachelewa.
Yaani kweli mke wangu mimi nipande gari bila kuzingatia kitu chochote?
Mbona lile pale gari lilikuwa zuri tu mume wangu, na kila mtu kapendezwa nalo, na watu kibao wamelipanda lile gari. Kwani wewe wasiwasi wako ulikuwa ni nini?
Mke wangu, sitaki kupanda gari ambalo halijakatiwa bima. Yaani sitaki kabisa. Mfano tumepanda hilo gari, haya, limepata shida kule, sisi tutakuwa wageni wa nani?
Makubwa sasa haya. Kwa hiyo siku hizi umekuwa trafiki mume wangu.
Kufahamu taarifa za bima za chombo cha moto sio jukumu la trafiki tu, ni jukumu la mwananchi yoyote yule ambaye anatumia chombo cha moto.
Sasa wewe utakuwa na uhakika gani kama hizo taarifa unazokuambia zitakuwa zina ukweli? Maana mimi naona tu tulima tunaenda huku mara huku. Watakudanganya tu mume wangu, na muda unazidi kwenda.
Yaani unahitaji kumuuliza mtu kufahamu kuhusu taarifa za bima. Na sasa hivi Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania yameturahisishia, mke wangu. Kwa mfano, ukiingia kwenye tovuti ya TIRAMIS, umeona kama hivi, ukiweka taarifa za gari, umeona hapa, mfano gari hii kama hii.
Hebu tujaribu lile pale.
Yes! Umeona sasa mke wangu, ile ndo gari sasa. Twende sasa. Ingia kwenye mfumo wa TIRAMIS sasa kuhakiki bima ya chombo cha moto. TIRA, kwa soko salama la bima.